Energy Yanga imeshuka. Sio, mmeelewa? Kwa hiyo Yanga mashabiki wake anatakiwa watulie. Tuliwaambia hawa kina Chama mnawazoazoa hawa. Haya majina haya yatakuja kuwasumbua baadaye. Oh, Chama huyo, Chama naja Chama. Ngoja kwanza. Samahani kidogo.
Bana, kiboko kiko wapi cha asali sasa?
Samahani kidogo, samahani.
Mbona tunao iko ndogo? Mbona uko nayo ndogo?
Mashabiki wa Yanga mlinyang'anya, mkimbia nao, ndio nao.
Mashabiki wa Yanga?
Wamenyang'anya baki tu.
Bwana Yanga anogea na asali.
Sasa bwana ndugu yangu, tukaambia sisi mchukoni Chama, si anakuja awa chazi hawa. Fundi mmoja kutoka hapo Ivory Coast hapo. Sasa hivi ana assist 5 magoli mangapi?
Waandishi
Ana assist ngapi? 4 magoli mangapi? 5. Chama ana assist ngapi? No assist. Goli moja la mkwezi sijui ana goli. Hata mwenyewe maisha yake mia safari.
Dube.
Dube ukimwona Dube anashinda basi ujue offside. Sio halali. Yaani ukimwona Dube anashinda tu ujue offside. Wewe una wasiwasi.
Dube kama mimi tu hata kama
Ukiona anafunga tu, wewe sema sio goli. Utakuta beki yake yani kama imamu anasalisha, yaani mchezaji sio mchezaji.
Tuzungumzie mchezo wa leo. Nani ambaye umeona hii leo kiwango kimeshuka sana kama ambavyo tumemwona Aziz Ki, baadhi ya watu wanazungumza kwamba kiwango kinashuka.
Mimi namwomba Manara aendelee na kazi yake. Manara aendelee na kazi yake ya
Na dada yetu Mobeto.
kuwadalia wanawake wachezaji wa Yanga. Kashamweza Aziz Ki, sasa namwomba Manara acheze kwa nipige magoti tafadhali. Manara niko hapa. Uliyofanya kwa Aziz Ki yafanye kwa Pacome. Ngoja nambasari kidogo. Narudia. Uliyofanya kwa Aziz Ki yafanye kwa Pacome. Pacome mtafutie Kajala mashine ile. Mtafutie Kajala mashine ile ndateka ile. Ni mtu hatari ile mali ile. Ile Harmonize kwanza aache pembeni.
Harmonize anakusikia?
Kwa hiyo utaifungaje? Utaifungaje?
Hiyo ni asali au nini?
Jamani.
Kuna kingine umetumia?
Hapana. Kwani hamna mtaa ambao kuna wauni wengi nienda kanikabe kidogo. Maana yake ninafuata. Mtaa gani ambao una wauni wengi? Samahani jamani. Mtu ambaye anajua mtaa una wauni wengi usiku upiti, naomba uniambie, nataka niende saa 7 usiku wanikabe kidogo. Au la sino ile kitu cha polisi akaniweke ndani nikaliwe na mbu kidogo. Yaani hapo yake kidogo ndio sasa.
Hii fly inasababishwa nini ule?
Kwa sababu nimesema nimepanga nitoke hapa nitembee kwa miguu. Naenda Buza kwa Ulenge pale. Nataka nitembee kwa miguu nipite vicha mpaka Mbagala. Sipiti shorikati. Cha mpaka Mbagala, Mbagala mpaka Tandika, Tandika mpaka Buza. Na nikifika Buza napitiliza. Buza kanisani.
Sasa utaamka umechoka sana.
Nimekuambiaje sichoki leo? Yaani mimi silali. Nishamwambia mke wangu, laleni na watoto, chakula nishawaachia kuleni. Silali ndani, nikutembea kama chizi leo.
Kesho utaamkia kwenye supu lakini.
Siamki kwenye supu, nimekwambia natafuta wauni nikabe.
Leo kesho kuna supu ya ngamia.
Ngamia?
Makumbusho pale.
Mimi napika supu ya chura.
Mmeandaa Simba wenyewe?
Napika supu ya chura. Mimi napika supu ya chura, napika papa la kale. Napika bonge la chura. Chura nyumbani Makondeni wale. Wakuja oh oh. Oh, oh, oh. Unajua chura? Soda kwa nge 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 acha hawa. Kuna midume oh, oh, oh.
Tupoze kidogo na asali.
Okay, sasa hivi mnaongoza ligi labda. Unasemaje?
Baridi, natetemeka dada. Nahangaika hapa na baridi. Una sweta hapo? Nyinyi. Lani ndio kwa na mimi. Sijui nikale uchi jiji lani wanitafune mbu. Au nyinyi mnaona mshauri vipi? Au ni kwa daktari kanichome sindano kidogo. Yaani hapo hamna, kwani hamna jamani? Mwana Yanga wote nipige kofi.
Au kacheki homa.
Bwana kidogo hapo.
Konzi au
Kidogo afadhali. Hapo kidogo nimelizika. Waandishi wa habari, leo na furaha kubwa sana. Ndio maana nilikuwa nasema kila siku Yanga bila mwamuzi, yaani mwamuzi mechi ya Yanga ukimwona mwamuzi ananyooka. Nyekundu nyekundu nyeupe nyeupe. Yanga anapata shida sana.
Ulivyoona ile penalty roho wewe ikukuma kidogo ukasema da goli linarudi.
Iliniuma mno. Nikasema kwa nini huyu refa anakuharibu? Ndio maana kipindi cha pili wakaenda kumwambia bwana usiharibu mpira, chelesha mpira. Mwenzewe umeona yule mechi ya Azam wewe akitaka kuharibu tukamwambia usiharibu mpira. Kwa sababu yule Baka ile penalty ile nyekundu sawa alipewa, lakini hakukusudia. Unajua Baka alikuwa askari. Sasa ile siku wakatacheza humu ndani ya Azam walimloga mchezaji wakampakiza kiwaskari. Wakati sabuni nadhani sabuni ndio huyo huyo, utajua ndio huyo huyo kama sabuni ndio huyo huyo. Wakati anamtoka Baka anakimbilia mpira, Baka akajua kwamba huyu anakwenda kuiba mpira, watoto watakuchezea huku, ndio akamkamata. Kwenye kumkamata una mbona mkamata kadi nyekundu. Baka vipi? Naambia hapo uko uwanjani, haupo serikalini. Umekosea hapo, unatakiwa upewe nyekundu, ondoka nje. Bwana ndo kuondoka nje. Mimi namwambia msamaha.
Pengine wale wazee kile kikao kimesaidia, sasa hivi waamuzi wanatenda haki.
Kimesaidia na waamuzi waliitwa.
Leo hii Kayoko kaweka benchi kwanza, pumzika kwanza. Kama ulipewa hela kule hela lako pumzika. Waandishi wa nini waamuzi waliitwa na wakapewa semina, jamani, tunaharibu ligi ya nchi hii. Hawa wametamba miaka 3. Safari hii kama washashuka, msiwapandishe, msiwapambanie, mkiwapambania mnaharibu ligi. Ushaelewa? Kweli wakubaliana waamuzi leo hii kama unaona mambo yanaenda sawa. Simba yule kule kileleni.
Haya, kulala wapi sasa? Au ndo
Silali, nimekuambia hapo kama siji jalalani, naenda mtaa wa Uni sana nikabe.